Naam, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, alhamdulillahi rabbil izzati wal jalal, wassalatu wassalamu ala khairi al Muhammad ibn Abdillah sallallahu alayhi wa ala alihi wa ashabihi albararatul kiram, amma ba'd. Ndugu zangu watukufu watazamaji wa chaneli tukufu ya Alhidaya, leo tazungumzia kuhusiana na aya iliyomo ndani ya Suratul Kahf. Allah subhanahu wa ta'ala anasema, qul hal nunabbiukum biakhsarina a'mala, je, anasema kumwambia Mtume Muhammad, waambie, je, nikuambieni bil akhsarina a'mala, wale watu ambao kwamba ni wenye kupata hasara katika matendo yao, alladhina dhalla sa'yuhum fil hayati dunya, ni wale ambayo yamepotea bure mahangaiko yao katika uhai wa dunia. Wahum yahsabuna annahum yuhsinuna sun'a, na ili hali wao wanadhania kwamba wanafanya mema. Sema kuwaambia, ewe Muhammad, uambie kwamba je, ni kuambieni nani ambaye kwamba amepata hasara katika matendo yake? Alladhina dhalla sa'yuhum, ni wale ambao kwamba yamepotea bure sa'yuhum, matendo yao, fil hayati dunia, katika uhai wa dunia. Haya anasema na ili hali wao wanadhani kwamba wanafanya vizuri. Anasema ulaika alladhina kafaru biayati rabbihim, hawa ndio wale ambao wamekufuru aya za Bwana wao, waliqaihi, na kule kukutana kwake Allah subhanahu wa ta'ala. Fahabitat a'maluhum, basi yakaporomoka matendo yao. Fala nuqimu lahum yauma alqiyamati wazna, hatutasimamisha kwao wao siku ya Kiyama mizani. Dhalika jazauhum jahannam, hao malipo yao ni jahannam. Bima kafaru, kwa wale ambao wamekufuru. Watakhadhu ayati wa rusuli huzwa, na wakafanya ayati aya zangu wa rusuli na mitume wangu huzwan, kuwa ni mzaha. Kwa machache hayo, wabillahi tawfiq, wassalamu alaikum wal afwa minkum wa ila liqa.